Ulegee. Hakuna gari mbinguni, ni mabawa. Bwana asifiwe sana. Huko watu wanapaa, waendeshi magari. Niliona pastor mmoja anasema alienda mbinguni akaona Range Rover. Sijui kama mliona hiyo. Akaona Range Rover mbili kubwa. Tena anasema I saw Range Rover like mine. Hey. Baba, huko wanatuambia street ni za gold. Bwana asifiwe sana. Barabara imejengwa na dhahabu. Wewe na chuma hii na matairi unaendesha kwa dhahabu. Are you okay? Bwana asifiwe sana. Ambie mwenzako magari nitaendeshea hapa. Na wale wanasema inawatendekea. Ambie mwenzako magari nitayaendesha hapa. Haleluya. Hey, wale wachawi wameshika baraka za. Kuna watu hapa hata naona katika ulimwengu wa roho wangekuwa tayari wanaendesha magari, lakini walifanywa kitu mahali. Kuna mahali majina yao iliandikwa kwa makaratasi ikawekwa. Katika jina la Yesu natoa unabii ya kwamba mahali walificha majina yako ianze kutetemeka. Biblia inaniambia katika Matendo ya Mitume ya kwamba wakati walishikana mikono wakaomba, nchi ilitetemeka, siri zote zilikuwa chini ya ardhi zikafunguka. Na mimi nanena kwa jina la Yesu ya kwamba waliozika ndoto yako, nchi itetemeke, ndoto yako itokezee. Waliozika nyota yako, nchi itetemeke, nyota yako itokee, irejee kwa maisha yako. Haleluya! Hatutaishi maisha ya kuteseka. Na Bwana anatuambia mkitii mtakula mema ya nchi. Hakusema mema ya mbinguni, alisema mema ya nchi. Kwa hivyo lazima nianzie hapa kuenjoy, lazima nikule mema ya hapa. Si hapa landlord akikuona anasimama kwa gate, anajua tu, anajua tu huyu, mpaka ameacha report. Mkiona mattress ile imeraruka, haina nguo ya juu, muniite. Ndio anajua hakunanga mwingine, ni wewe tu. Bwana asifiwe sana. Ametoa ilani kwa plot. Mkisikia mlango namba 4 inaanza kukurukuru, mniite. Niliwaambia hapa mimi nilijifungia kwa nyumba na nikaongeza padlock ngapi ya kawaida na nikaongeza zingine tatu. Ndio akikuja na yake ashinde mahali pa kuweka. Yeah. Na anaitana kwa mlango, "Wewe fungua hapa." Anapiga mlango na nimenyamaza. Niko ndani. Hiyo pepo ishindwe. Bwana asifiwe sana. Watu wanaoabudu hapa hawatateseka na kula renti, watalipa nyumba vizuri, watawacha kulipa nyumba, wanunue ploti zao, wajenge manyumba yao, wakuwe malandlord. Maana Biblia inatuambia anajua mawazo anayotuwazia ni mawazo ya kufanikiwa. Kufanikiwa kwetu lazima tumiliki mji huu, lazima tumiliki maeneo haya. Haleluya! Tumeombea hapa siku nyingi na tulikuwa tunaambia Mungu kila wakati, no, tunataka mahali pa kujenga, si ni kweli? Jana nimeitwa, tumepewa uwanja hapa nyuma. Kwa hivyo watu wa Mungu tuna uwanja ya kubeba watu wengi. Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe. Tunamuita Mungu anayejibu maombi. Haleluya! Kuna mtu akaimba akasema, kama Mungu wako hajibiki, jaribu huyu wako. Kama Mungu wako hawezi kukuongelesha, jaribu huyu wako. Maana huyu anajibu maombi, huyu anafunguanga waliofungwa, huyu anainuanga wanyonge, huyu ananeneanga watu mema, huyu anahamishanga watu watoke kwa shida. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Jumapili ijayo wewe anza kubeba mabati yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mungu akikupea mabati usiogope kuleta, kuja nayo tuweke hapa. Tuko na sehemu hapa kubwa inaweza kubeba watu kama 1000. Bwana asifiwe sana. Unajua wako watu hapa wanaogopa hata kualika wenzao kanisani. Bwana asifiwe. Sasa utamwalika kwa ile kajikoni. Bwana asifiwe sana. Wengine wanakujaga mara moja wanasema ni kweli injili si mbaya sana, uimbaji iko afadhali, lakini mahali wanakaa. Bwana asifiwe sana. Kwa nini bado wako kwa kaploti? Si kaploti, kwa room. Bwana asifiwe sana. Na hivi limetesa moyo wangu muda mwingi. Huwa naambia Mungu, jameni, hatuwezi kushindwa kulipa ploti. Tupe. Kama hatukushindwa kulipa hii ploti itatushinda.
Asifiwe sana. Kuna mtu hapa wa kulegealegea ati anashindwa kufanyia Mungu kazi? Ai, watu wote naona hapa wanang'ara uso. Yeah? Wacha nitoke hapa. Musa akaambia Mungu, jameni, sasa fanya vile unafanyanga, fanya ile kitu, mimi nitoke Misri na watu wangu. Bwana asifiwe sana. Ndio Mungu akashuka akamwambia, sasa kuna siri nataka kukufunulia ambayo sijaifunua kwa hiyo miaka yote 400. Bwana asifiwe sana. Na watu hapa leo, pengine jamii yenu imeteseka miaka 400. Unajua hiyo masasa wale walikuwa wanafunuliwa siri, kuna mababu yao walikuwa wamekufa kwa utumwa, na hiyo laana ya utumwa ilikuwa bado inawafuata, Farao anawatumikisha. Na wewe jamii yenu wameteseka miaka mingi, watu wanakufa mapema, watu hawaolewi, watu hawazai watoto. Kwa watoto 10 hata kuna mmoja hapatangi watoto. Hiyo leo ndio nimekuja kukanusha, kwa sababu Yesu ameleta siri ya kutoka ndani ya hiyo laana. Haleluya! Yesu akaambia Musa ya kwamba sasa waambie wachinje kondoo. Hey, Bwana asifiwe sana. Waambie wachinje kondoo asiye na mawaa. Kwanza wasichinje, wachukue wakae naye siku 14, wamwangalie kama ako na shida yoyote. Wakati watahakikisha hana shida, wachinje huyo kondoo. Bwana asifiwe sana. Alafu damu ya hiyo kondoo ndio nataka. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya huyo kondoo wasijipake, kwa sababu hii itatosha kupaka kila mtu. Waingie ndani ya nyumba hata kama ni watu 40, alafu wapake kwa mlango. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba mimi mwenyewe kwa sababu nimesikia kilio chako, nitakuja kuua maadui zako. Haleluya. Ambia mwenzako leo Yesu amesema atakuja kuua maadui zangu.